Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia marudio ya KCSE Bembea ya Maisha. Asante sana kwa kusubscribe. Swali: onyesha jinsi mwandishi alivyotumia mbinu ya kinaya kujenga hadithi ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo kinaya ni kinyume cha matarajio. Kwa hivyo hapo ukiambiwa ueleze kinyume cha matarajio, unaeleza kinyume cha matarajio kwa mujibu wa Bembea ya Maisha. Ni kinaya kwa Yona kumtarajia mkewe Sara kumpikia, ilhali Sara ni mgonjwa. Pili, Yona anauona mchango wa Neema katika kuelimisha wanaume wake kama si jambo kubwa. Ndipo tunamuona anamuuliza Sara, Neema amefanya lipi la ajabu? Ni kinaya mwanamume ni mgeni katika nyumba yake mwenyewe, hata hajui panapowekwa chumvi. Nne, pamoja na elimu yake Yona anaona watoto wake wa kike si wana. Tano, Yona amesoma hadi chuoni, lakini anashindwa kukabiliana na shutuma za wanajamii kuhusu hali yake ya kutopata watoto wa kiume. Sita, Yona anakosa kuhudhuria kazi kikaida, kinyume na anavyotarajiwa, anaishi kufutwa kazi. Ni kinaya kwamba stahamala ambayo Sara aliiweka ili watoto wake wapate heri inakuja kumdhoofisha kiafya, yaani anakuwa mgonjwa. Ni kinaya wakati Beni anakasirika anapoambiwa na Luka kwamba mwanawe si injinia, na hali yeye Beni amekuwa akimkashifu Yona kwa kumwacha mkewe aishi na watoto wake akipata matibabu mjini. Ni kinaya watoto wa kike wanaodharauliwa na jamii ndio wanaoinukia kuwa wasomi wa kuifaa jamii yao zaidi. 10, ndoa inafananishwa moja kwa moja na mtihani. Kwa hivyo kinaya ni kwamba mtu anapewa cheti cha ndoa hiyo kabla ya kufanya mtihani wenyewe. Na tunaona Azna anatumia kauli hii kuonyesha haja ya jamii kumwelimisha mtu kikamilifu kabla ya ndoa. 11, Buju anasema kwamba anavaa vizuri na kujivisha tabasamu huku moyoni ana viraka na huzuni tele. Ni kinaya Azna kuhiari kuishi katika umaskini mjini kwenye kijumba kinacholinganishwa na kiziba cha kuku badala ya kuishi kijijini. 13, pamoja na kitita cha pesa apatacho Neema bado anaishi kuwa muhitaji. Azna anasema kwamba baba yake bado ni kijana, hawezi kushindwa kuteka maji kisimani. Hiki ni kinyume cha matarajio, kwani Yona ni mzee. Na mwisho, ni jukumu la kila mzazi au mlezi kuwajibikia ulezi, kama vile kumsaidia Lemi kufanya homework. Haitarajiwi Buju kulalamika kuachiwa majukumu haya. Kwa hivyo hapa ni kinaya kuwa Buju analalamika kuachiwa jukumu la kumsaidia Lemi kufanya homework ilhali ni mwanawe. Swali la ba, Bembea ya Maisha ni tamthilia ya mabadiliko. Thibitisha alama ya 10. Buju mabadiliko. Mambo yameenda vipi? Yamebadilika vipi? Hapo unapaswa kuthibitisha. Na ndio ile hoja ya kwanza ni Buju anabadilisha mtazamo wake wa kutomsaidia Neema kugharamia matibabu ya mamake Sara. Na ndivyo au ndipo Buju anaenda kukutana na mkurugenzi, na akipata kitu ataweza kumsaidia kugharamia yale matibabu. Pili, Neema anabadilisha mtazamo wake kuhusu baba yake. Tatu, Yona anabadilisha mtazamo wake wa kitamaduni wa kutoingia jikoni kumpikia mkewe Sara. Tunaona anampikia mkewe.
Kuna mabadiliko ya kitamaduni katika ndoa. Sara anamweleza Azna kuwa zamani wasichana waliozwa walipobalehe, lakini sasa wanaolewa wakati watakapo. Tano, mtazamo wa kitamaduni wa mtoto wa kike ambaye anachukuliwa kuwa mtu asiyekamilika na asiyestahili kusomeshwa unabadilisha kizazi cha leo, unabadilishwa katika kizazi cha leo, kwa sababu tunaona kinyume na Sara wakati ambapo aliacha masomo yake na kwenda kuozwa, Neema anaendelea na masomo yake hadi chuo kikuu. Sita, Yona anasawiriwa kuwa mtu mzuri mwanzoni, baadaye kusutwa na kudharauliwa kwa kukosa kupata mtoto wa kiume. Anabadilika na kuwa mlevi na kupoteza upendo wa familia yake. Saba, wazee walifunzwa na dunia, lakini kizazi cha leo kinategemea vitabu. Nane, nyimbo za kisasa mpaka watoto waruke kinyume na zamani. Tisa, hali ngumu ya maisha ya sasa haichagui umri wa cheo. Samahani, hali ngumu ya maisha ya sasa haichagui umri wala cheo. Maisha yanawaendesha waja kama tiara. Kurasa 22. 10, watoto wa kisasa hupendwa kupelekwa matembezini katika sehemu za burudani ili kuogelea na kucheza na wenzao. Kwa mfano, Lemi angependa waende out. 11, michezo ya sasa si kama ya zamani kwa kuwa siku hizi inanunuliwa na kuimudu lazima uwe na riziki. 12, elimu ya sasa haina mafundisho kwa vijana kuhusu ndoa. Azna anadai kuwa shuleni hawafundishwi kunga za ndoa. 13, Beni anadai kuwa watu wa siku hizi wamezitupa mila zao kabisa. 14, Luka anasema kuwa watoto wa siku hizi hawajui asili na hawajui mila na tamaduni zao na desturi zao, na wanafikiri kuwa uzungu ndio ustaarabu. 15, Yona anasema kuwa watoto wa kizazi hiki hawajui hata neno moja la lugha yao. 16, barabara zimesakafiwa kinyume na awali ambapo zilikuwa vumbi na kuliponyesha usafiri ulitatizika. Zilikuwa na vumbi na usafiri ulitatizika. 17, zamani Yona alipokuwa mwalimu, adhabu ya kiboko ilipeanwa na watoto. Samahani. Zamani Yona alipokuwa mwalimu, adhabu ya kiboko ilipeanwa kwa watoto, lakini siku hizi huwezi kumnyoshea mtoto kwa kiboko. Kurasa 62. Na mwisho, zamani mila hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skulini au kurithi kitu, kuendesha gari, lakini sasa wanakwenda shule, wanarithi na wanaendesha gari. Kwa mfano Neema. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni yako pale chini na uniambie video ambayo ungetaka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.